Watu wa Nyandarua tunakubaliana? Tutatembea pamoja? Mnasema niunde serikali ingine ya kuunganisha Kenya mzima? Yenye itaunganisha Kenya mzima? Hebu nione kwa mikono wala anasema hiyo mna. Lakini mtaniombea ndio nipange vizuri na Mungu anisaidie ndio Kenya iunganike. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombee. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha nchi yetu. Na ndio nimesema hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya.
Mimi Rais nikupongeze kwa yale ambayo yote unapanga kuweka Kenya kwa laini kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo. Na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi, kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, Rais, utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda Wakenya, watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na Rais, ukiunda hiyo team, nikiwa hapo, tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana.